Za asubuhi mtazamaji wa SQF TV, kumepambazuka tena ikiwa ni siku njema ya Jumanne ya Agasti 19, 2025. Karibu sana katika magazeti ya asubuhi ya leo. Nitakusomea vichwa vya habari kisha wewe utaenda kununua nakala yako, utapitia kwa undani zaidi kile ambacho kimeandikwa. Kwa nami Pendo Godson. Gazeti la Jamhuri wanasema kwamba tunaanzia wanapoishia matumbo joto. Hatimaye hatima ya wagombea ubunge CCM kujulikana kesho. Walioongoza kura za maoni walishindwa wote Manzi ga Nyanza. Ili neno jamani, sijui ni la Kisukuma ila limewekewa alama ya mabano. Vigezo vya uadilifu elimu kuwang'oa makumi ya wagombea, lakini Tarime waandikiwa barua katibu mkuu wa CCM, soma katika ukurasa namba 4. Lakini ahadi lukuki wagombea urais, soma katika ukurasa namba 3 katika gazeti hili. Trilioni za bariki twiga za nufaisha wazawa, soma katika ukurasa namba 8. Gazeti la Nipashe mwanga wa jamii wanasema kwamba mgombea urais, mawaziri wangu watajaa wasiozidi umri wa miaka 35. Kwa nafasi kwa vijana tunayo sisi wenyewe tu kujiandaa. Huyu ni mgombea urais kupitia chama cha Umma. Kwa hiyo hapa ameshasema kabisa kwenye swala la kugombea urais kwake mawaziri wake wote hawatozidi umri wa miaka 35. Lakini pia Jaji Mutungi atoa onyo kwa vyama vya siasa uchocheze matumizi ya fedha, soma katika ukurasa namba 3. Lakini pia kesi ya Lissu ni marufuku, kamera za shushwa ghafla karantini baada ya uamuzi mpya wa hakimu kuja na vigezo vipya kuhusu mashahidi, soma katika ukurasa namba 2. Kesi hii ilikuwa inaendelea siku ya jana pale Kisutu, ambapo hakimu alisema kwamba kesi hii haitoendelea kurushwa live. Kwa hiyo zitakuwa zinaendelea huko ndani kwa ndani, wananchi hatutakuwa tunaona kile ambacho kitakuwa kinaendelea. Lakini pia wanafunzi waua wenzao mkasa wa kuibiana simu, soma katika ukurasa namba 7. Jamani, ni shule ya sekondari ama ni wapi? Maana lakini neno wanafunzi wauana wamuua mwenzao kisa mkasa wa kuibiana simu ni ishu kubwa kabisa. Lakini pia anasema kwamba mganga wa kienyeji adaiwa chanzo cha tatizo. Mganga naye kahusishwa humu ndani kusababisha kifo cha huyu mtu ambaye alisababisha sijui kuibiwa simu. Lakini pia gazeti la Wamachinga sauti ya wanyonge, Rais Samia kusuka kikosi bunge BLW. Lakini pia Rais Mwinyi, Zanzibar inahitaji fursa za uwekezaji. Profesa Kabudi asisitiza vigezo kazi ya uandishi wa habari. Hehe, ili jamani ni la muhimu kwa waandishi wote wa habari jamani. Sasa hivi tumeshaambiwa kwamba kila mwandishi wa habari akiwa na taaluma yake lazima awe anatambulika. Je, una kitambulisho chako au bado umekaa unasubiria? Wale wote ambao tumepata neema ya kupata hivi vitambulisho jamani, sasa hivi tunakuwa na uhuru wa kufanya kazi zetu kwa uzuri kabisa. Soma katika ukurasa namba 3. Lakini pia katika gazeti la Uhuru kweli daima, Rais Samia kuongoza vikao uteuzi wa bunge, Jaji Mutungi akumbusha matumizi ya lugha star. Lakini pia ZEC yapuliza rasmi kipenga, soma katika ukurasa namba 3. Zanzibar inahitaji fursa ya uwekezaji, amesema hapa Daktari Rais Mwinyi. Soma katika ukurasa namba 2. Gazeti la Rada, ufanisi katika uchunguzi, anasema kwamba Jussa awekwa kati, soma katika ukurasa namba 4. Lakini NCCF yatuhumiwa mafao ya wanachama, soma katika ukurasa namba 5. Utabiri wa Lowassa kutimia, soma katika ukurasa namba 8. Utabiri wa Lowassa kutumia vipi bwana? Ukurasa namba 8 imeeleza zaidi katika gazeti hilo. Gazeti la mwisho asubuhi ya leo, gazeti la Majira, gazeti huru la kila siku, wasaka ubunge wa CCM, pressure ya panda ya shuka, wengi wadaiwa kuonekana kwa waganga wa jadi wakienda kusafisha nyota. Kuisha habari zao. Sasa habari za waganga jamani, na kusafisha nyota jamani, na kugombea, kumbe yamo, kumbe ni kweli. Haya, tusubirie nani atateuliwa, nani atakuwa mgombea, nani atashinda kwenye hicho kitu ambacho mtu anaenda kufanyia namna ya kupata nyota yake isafishikwe. Soma katika ukurasa namba 4. INEC ya vitaka vyama vya siasa kuepuka matusi kwenye kampeni. Wataalamu wanaoandaa bajeti ya serikali wapewa mafunzo. Lakini pia miaka 4 ya Rais Samia yapaisha utendaji wa TIRA. Soma katika ukurasa namba 4. Na mtazamaji, hilo ndo gazeti la mwisho asubuhi ya leo. Hivi ni vichwa vya habari, ni machache kati ya mengi ambayo yameandikwa. Nunua nakala yako kisha upitie kwa ndani zaidi kile ambacho kimeandikwa katika magazeti asubuhi ya leo. Nizidi kukukumbusha kambi yetu ya matibabu inaelekea pale katika hospitali ya Lumumba Zanzibar, upasuaji mdomo wazi ambao utafanyika bure kabisa kuanzia Agosti 25 mpaka Agosti 29. Endelea kutufuatilia katika mitandao ya kijamii Facebook, Instagram, mtandao wa X ukiandika SQF TV, lakini pia kusubscribe, kulike pamoja na kucomment. Kwa niaba ya wale wote walioshiriki kuandaa magazeti hayo, ulikuwa nami Pendo Godson, nikutakie asubuhi iliyokuwa njema. Bye kwa sasa.